Crazy Rocket now available on PMBet.
Ndembele ye monamba, ndembele gana gane, ndembele ye monamba, ndembele yanga yane, yanga yane nemo, ndembele yanga yane, ndembele ye yanga, ndembele yanga yane, ndembele ye yanga, ndembele yanga yane, ndembele ye yanga, ndembele yanga yane, yanga yane nemo, ndembele yanga yane, ndembele ye yanga, ndembele yanga yane. Chicho, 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 chicho. I love you. Na kesho sasa basi wacha tuenjoy na raha ziendelee. Ni katika dimba la Ali Hassan Mwinyi katika mkoa wa Tabora. E bwana, na kitu kingine mimi naweza nikasema ni kwamba nina uwenyeji na mkoa wa Tabora kwa sababu mimi nimelelewa na wilaya ya Igunga, nimesomea shule ya msingi Igunga, shule ya sekondari nikasomea Mwanzugi sekondari. Kwa hiyo mimi nina uwenyeji na mkoa wa Tabora. Christina Mwagala, we love you so much, but pointi tatu tunazipenda zaidi.
Mnampenda, lakini mnazipenda zaidi.
Tunampenda lakini pointi tatu tunazipenda zaidi. Atatuia. Christina Mwagala alikuja na maneno yake, anasema kwamba nyuki hakumbatiwi wala hapigwi busu. Sisi kama Young Africans tunasema la hasha bada sana.
Ndio, ndio.
Nyuki huyu wa leo anapigwa busu vizuri tu, anakumbatiwa vizuri tu, na anapigwa denda, tunachukua na pointi tatu.
Ndio. Anapigwa busu. Ndio. Ya.
Unatisha watu na katika umetoka kwenye mchezo ambao umekupa wewe mawazo, kwanza imekuharibu kisaikolojia. Unaweza ukaona mtu anapapalika maneno vile, watu wana panic, sijui huyu vipi, kumbe ni kimuhaho, ni ule muhaho wa kutolewa katika mashindano ya CRDB. Sijui umeelewa. Amekuja hapa mtu wa Nkurumkumbi, nani Nkulunkumbi, nani Kagera Sugar.
Kagera Sugar.
Kaja kajipigia kiuleni kaondoka. Halafu ili aweze kuziba ile aibu anakaa anaongea maneno mengi sijui nini na nini nini. Sisi tunaombea huyo nyuki wake leo atakumbatiwa na atapigwa busu na denda juu na tutachukua pointi tatu.
Wanasema wana Offen Chikola, mchezaji ambaye anawasumbua sana Young Africans.
Ana open Chikola.
Offen Chikola.
Sasa katika mpira huwa kuna siku ya bahati. Yaani una bahati alafu kuna uwezo. Young Africans tunajivunia uwezo, professional ya wachezaji wetu. Ila swala la bahati huwa ni la ziada, ila kwanza uwekezaji. Sasa wao kwa kuwa walibahatika siku ile kupata pointi tatu, ielezee hiyo Tabora United kuiona kama ni bora. Lakini mimi nimwambie kwamba siku ile kama yeye alitufunga sisi hatukufungwa. Na kama nikwambie ukweli, Young Africans toka ianzishwe 1935 haijawahi kufungwa hata siku moja. Yaani ukisikia Yanga imefungwa sio kwamba imefungwa, ni katika hali ya kutoa fungu la 10 kurudisha kwa jamii.
Aje hiyo.
Christina Mwagala mimi namwambia sisi hakutufunga, tulirudisha kwa jamii zile raha tunazozipata zile, tukatoa sadaka kupunguza kidogo kwa jamii. Sasa sisi kwa sisi hatutaki sawabu, umeambiwa sisi tuna allergy na sawabu.
Kwa hiyo kumbe ile ilikuwa sawabu mkarudisha.
Sasa leo ndo ataenda kuelewa
Leo kisasi ni haki.
kisasi ni haki na ni lazima kilipwe. Na goli la kwanza napiga Prince Mpumelelo Dube.
Dube mwana mfalme.
Yaani umekubali ndivyo, baada ya mechi nitafute. Ulisema goli la kwanza atafunga Prince Mpumelelo Dube.
Pengine kuwakosa kina Aziz Ki Aucho, kuna namna inaenda kuathirika timu
Inategemea na unaenda kukutana na kikosi cha aina gani.
au inategemea na kuja.
Mimi Tabora haiwezi kunifanya eti nianze muhao. Sasa eti sijui nani hayupo, nani hayupo. Sasa tutakuwa sio Young Africans, tushavuka habari hizo sisi.
Mmevuka.
Na ndio maana Yanga
Licha ya kwamba mnakwenda kukutana na timu ambayo inajifananisha na Al Ahly.
kuna Al Ahly ya ulimi, alafu kuna Al Ahly original.
Original.
Sasa original Young Africans, lakini yeye ni ya ulimi, anatumia ulimi. Unajua huu ulimi ni kiungo kidogo tu, lakini ukikitumia vibaya kinaweza kuleta athari au faida. Kwa hiyo yeye alivyotumia, yani anafananisha vitu viwili tofauti, mbingu na ardhi. Hivi kweli timu ambayo yani eti ina kashindano kamoja tu, yani ndio inakategemea.
Ligi kuu.
Mama, sasa nimekuuliza, unaona hadi wewe mwenyewe umesema. Yaani anategemea hako hako kamoja, alafu ndo ajifananishe na wenzake ambao
Msimamo nani anaongoza pale?
Anaenda kucheza naye ndo anaongoza ligi, alafu anajifananisha na mtu ambaye bwana Tumemwacha mbali sana.
Tumemwacha mbali sana.
Tumwambie tu Christina Mwagala, we love you so much but pointi 3 tunazipenda sana.
Kwa leo atusamee, kwa leo atusamee.
Kwa leo
Kwa leo atusamee.